Amepokea wokovu. So wokovu wa Mungu, Yesu ajui, ana uhakika na huo wokovu, si anao?
Ako nao.
So ni kwa nini ajaribu? Anakujaribu ndio apate nini? So Baba hawezi mjaribu. Soma hapo sasa, James.
Sasa mtu ajaribiwapo,
Mtu ajaribiwapo asiseme.
nimejaribiwa na Mungu.
Hapo ndio kuna mtihani mkubwa. Wakati jaribu, unajua jaribu huwa linatokea wapi? Jaribu huwa linatokea wapi? Watu wawili, nielewe vizuri, watu wawili wanaweza konjeka. Mtu mmoja akaomba kwamba apokee uponyaji wa Yesu kwa ajili ya ugonjwa wake, na mwingine akasema huu ugonjwa wangu Mungu anataka aniweke viwango vingine. Mungu anataka kujua kweli naweza simama katika huu ugonjwa. So unapomhusisha Mungu kwamba kuna uwezekano Mungu kasababisha, tayari limekuwa ni jaribu, na hilo jaribu umefanya nini? Umeanguka. Huyu mwingine ugonjwa umekuja, yeye amesimama kuomba uponyaji, yeye si jaribu kwake. Wewe litakuwa jaribu unapohusisha kwamba Mungu kasababisha iwe jaribu. Linatokea mahali ambapo lazima kuwe na Mungu. Pasipo Mungu pale, hayo unayopitia si majaribu, ni hali ya kawaida. Jaribu linatokea wakati ambapo unakuwa na mtazamo mbovu kumhusu Mungu, kwamba kuna uwezekano ninachopitia Mungu amesababisha. Kuna uwezekano kazi yangu imeisha, Mungu alijua kwamba huenda kuna hatari ilikuwa mbele, akakata hiyo kazi. Tayari inakuwa ni jaribu juu yako, kwa sababu ume contradict character ya Mungu kwa kile ambacho unapitia. Haleluya.
Amen.
So mtu ajaribiwapo asisema anajaribiwa na Mungu. Endelea.
Nasema mtu ajaribiwapo aseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
Mungu hawezi kujaribiwa na
Maovu.
maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Wala yeye mwenyewe hamjaribu, wala yeye anaposema Mungu ajaribiwi na nini, anamaanisha kwamba Mungu hatoi maovu kwako ili akujaribu, wala hajaribu.
Mtu yeyote.
Ehe, endelea mpaka 17.
Lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
So mtu anajaribiwa na nini? Tamaa inakaa ndani ya mtu.
Ya mtu.
So mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Ehe.
huku akivutwa na kudanganywa.
Anafutwa na kutanganywa.
Danganya.
So Mungu hayuko pale. Ehe.
Alafu ile tamaa ikiisha chukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Ehe. Huzaa dhambi. Huzaa mauti. Ehe. Na ujue hapa nataka tuelewe hivi.
Na ndugu,
Lengo lake kuu, leo hii watu wanamkataa Mungu. Wanajaribiwa kulingana na karakta ya Mungu. Badala ukishaelewa kwamba kwa Mungu aangalii viekezo ndiyo anipatie. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kamili kinatoka kwa Baba. So maanake ninapomwendea nina uhakika kwamba ni mapenzi yake kufanya nini? Kunipatia. Haleluya.
Amen.
So tamaa mtu anafutwa na tamaa zake mwenyewe, anafutwa na tamaa zake mwenyewe badala ya kumwangalia Kristo ambaye anatoa kilicho chema na kilicho kamili.
anasema ndugu zangu wapenzi, msidanganyike.
Kumbe kulikuweko na udanganyifu. Huo udanganyifu ulikuwa juu ya nini? Ya wasifu wa nani? Kwamba Mungu anaweza badilika. Mungu wenu anafanya nini? Anabadilika badilika.
Na kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Katika muktadha tumeona kwamba kulikuweko na udanganyifu mwingi wakati ule, kwamba mtu anaweza kusema anajaribiwa na Mungu. Kulikuwako na udanganyifu kwamba mtu anasema anafanya nini? Anajaribiwa Na Mungu. Ndio sababu usipofundishwa mafundisho mazuri, wakati unapitia kitu fulani unasema Mungu amehusika. Mungu amehusika. Hata kwa Agano la Kale vitu vimetendeka vingi, wakasema nani?
Sorry, sorry.
Wakasema ni Mungu amefanya nini? Amesababisha. Twende Yakobo 1:5 mpaka 8.
Yakobo 1:5.
Tuangalie kitu pale.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Lakini mtu wa kwenu, hiyo ni Yakobo 1:5 mpaka 8. Tuko Yakobo 1:5 tu, tumerudi nyuma. Yakobo 1:5 mpaka 8. Ehe.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, aombe dua kwa Mungu.
Mtu akifanya nini?
Akipungukiwa na hekima.
Mtu akifanya nini?
Akipungukiwa na hekima.
Afanyeje?
Aombe dua kwa Mungu.
So badala ya kuropoka ropoka, ukipungukiwa na hekima fanya nini?
Omba.
Omba. Yaani badala ya kuropoka maneno ambayo yatakuletea shida ya Mungu, wewe omba hekima. Haleluya. Ehe.
Anasema na aombe dua kwa Mungu.
Aombe dua kwa Mungu.
Awapaye wote.
Huyo Mungu anafanyaje?
Anawapa wote.
Anawapa Ehe.
wote.
Kwa ukarimu.
Kwanza Mungu anawapa wote kwa ukarimu. Mtu akipungukiwa na hekima amuombe Mungu, ambaye huyo Mungu anawapa wote kwa ukarimu. Unajua mtu ambaye anapeana kwa ukarimu huwa angalii viekeso ndani yako ambavyo vinakuqualify kupokea. Ni kama for example mtu amekuja na sawati hapa. Nielewe. Mtu amekuja hapa na sawati. Hatujui sisi. Alafu wewe unajua fulani hapa tabia zake si nzuri. Alafu mtoa zawadi anasema nimependezwa kumpa huyu zawadi yangu. Wewe ukikaa hapo unasema angemjua, angejua tabia za huyu angenipea mimi. Haleluya. Mungu anawapa wote kwa ukarimu. Kwa ukarimu manake angalii umefikia viwango ama hujafikia. Ukimwomba anapatia kwa wote kwa ukarimu.
Anasema awapaye wote kwa ukarimu.
Soma mpaka 8.
Wala hakemei.
Oh, wala hafanyi nini? Neno hakemei ukilifuatilia kwa asili yako utakuta kwamba hakemei maanake haangalii makosa. Yaani haangalii, yeye anapatia kwa wote kwa ukarimu, haangalii makosa ndani ya mtu ndiye ampatie. Maana akiangalia makosa anasemaje? Wewe hapa ulikosea hii, so ustahili. Wewe ulikosea, ustahili. Wewe ndio sababu watu hawamjui Mungu wanaenda kuomba msamaha kwanza, ndio yaani wampembeleze Mungu, alafu kwanza wanaanza Baba nakushukuru, wewe ni mzuri sana. Oh nini, unapembeleza maneno mazuri alafu unaanza kuomba msamaha. Ukianza kuomba msamaha alafu unaambiwa, kwanza tulikuwa tunafundishwa hiyo Acts. Ulikuwa unachora jina Acts, ile la Matendo ya Mitume, Acts. Oh, kuna spelling zake. Hiyo mambo unaanza sijui na kushukuru, mambo ya Thanksgiving sijui nini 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 vitu kama hizo. Tulikuwa tulifundishwanga hiyo. Sasa hiyo kitu unaanza unampembeleza Mungu, utakuja sasa utatubu sijui nini Thanksgiving sijui nini, alafu unaanza kumwambia sasa Mungu, naomba unipe hii, naomba unipe hii. Wewe uone unamuonga Mungu. Hiyo ni maombi ya kuonga Mungu. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Sema awapaye wote kwa ukarimu wala hakemei.
Wala hakemei ni maana yake kwamba haangalii makosa ndani ya watu. Na kweli kama Mungu ataangalia makosa ndani ya watu, kuna yule atapokea kwake? Hawezi.
Naye atapewa.
Ehe.
Ila na aombe kwa imani.
Oh. Unaambiwa uombe Uombe
kwa imani.
kwa imani.
Tutajua kuomba kwa imani ni nini. Ehe.
Pasipo shaka yoyote.
Uombe kwa imani pasipo shaka yeyote. Usome mpaka 8.
Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
We. Yaani hana msimamo. Mtu mwenye shaka ni mtu hana msimamo, yani hajielewi kabisa, haeleweki yani. Ehe.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
So mtu ambaye ana shaka asidhani atapokea kitu. Hapo umesikia akisema kwamba Bwana atakosa kutoa. Yeye atatoa, lakini kwa sababu ya shaka hautapokea. Sikia vizuri, iko hivi. Tuliambiwa kitambo kwamba hawa India ati hizi unga zao vitu zao wanapeleka kwa msikiti, alafu ndio wanakawa.
Vitu kama hizo. Sasa ukiwa na mtazamo kama huo, alafu unaambiwa hivi vyakula vimetolewa kafara, si vyakula vizuri, sijui nini na nini, utakuwa unamkosea Mungu wako, unanajisi Mungu wako. Sasa muhindi anakuja, wewe una njaa kweli. So anakuja na sukari yake nini, anakawa. So yeye anatoa, lakini wewe unafanyaje? Kwa sababu una ufahamu mbaya kumuhusu. Unanipata? So nani atakosa kuchukua? Si ni wewe? Lakini yeye atafanyaje? So Mungu anatoa, lakini kwa sababu una shaka kuhusu tabia ya Baba. So yeye anatoa, lakini wewe unasuia kupokea kwa sababu una shaka kwa Baba. Hauelewi asili ama tabia ama wasifu ama karakta yake. Ehe.
Na mstari wa 8 anasema mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Mtu wa mtu wa
Nia mbili.
Nia mbili.
Mtu wa nia mbili usitasita katika njia zake zote.
Njia zake zote.
Kumbe kuna mtu wa nia mbili. Huyo mtu wa nia mbili ndiye mtu wa shaka. Mtu wa shaka ndiye mtu aliye na nia mbili, ana sita sita katika njia zake zote. Ehe.
Mwisho.
Kwisha. So watu wengi hawaelewi maana ya kufanya nini? Kuomba kwa imani. Amesema, hebu turutie tusomee hapo kwa kuomba kwa imani.
Anasema ila mstari wa 6 anasema ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote.
Ila aombe kwa imani pasipo shaka.
Yoyote.
Kinyume cha kuomba kwa imani ni kusitasita. Haleluya. Kinyume cha kuomba kwa imani, yaani kuomba kwa imani ni kinyume cha kusitasita. Wacha niseme hivyo. Kuomba kwa imani ni kinyume cha kusitasita. So mtu kuwa na nia mbili, mtu kuwa na nia mbili aongelei mtu kukosa imani. Haleluya. Anaposema aombe kwa imani, amaanishi kwamba mtu, kuna wakati mtu anaomba pasipo imani. Nataka unielewe hapa. Wewe umeshawahi amini Kristo? Wewe ni mwamini, so tayari una nini? Una imani. So maombi yako obvious yatakuwa ya imani, lakini lengo kuu hapa ni kuwa na shaka wala kusita ama kuwa na nia mbili. So mtu kuwa na nia mbili aongelei kukosa imani katika kuomba. Kuwa na nia mbili ni kuhusiana na tabia ya Mungu. Kukuwa na nia mbili ni kuhusiana na nini? Na tabia ya Mungu ama tabia ya Baba. Haleluya. Yakobo alikuwa anafundisha kanisa kuwa na nia mbili sio sawa. So walikuwa na nia mbili kumuhusu nani? Karakta ya Baba. Walikuwa na nia mbili kuhusu nini? Karakta. Walikuwa na nia mbili kuhusu nini? Karakta ya Baba. Nia mbili ni kama kuona Mungu ana kikeu keu. Nia mbili ni kama kumwona Mungu ana nini? Kikeukeu. Anapatilika. Siko mbele kwenye tumesoma kwa hii tu Yakobo amesema kwamba kila kutoa kuliko kwema nini na nini, yeye apatiliki wala ana kivuli cha kukeuka keuka, si ni kweli? So kuwa na nia mbili ni kumwona Mungu kwamba anakeuka keuka. Anaweza kufanya leo na kesho hawezi kufanya. Leo atanifurahia, kesho hata nifurahia. Unaona nia mbili? Leo naenda atanifurahia, kesho. So maanake Yakobo anasema kila kutoa kuliko kwema, na hapa nyuma amesema mtu akipungukiwa na hekima aombe Mungu, maana anawapa wote kwa ukarimu. So wewe ukienda kwako ukaona kwamba leo kuna uwezekano anaweza sema no, leo kuna uwezekano anaweza sema ngoja, kuna no na wait na si ngoja na nini eh? Mtu ambaye anamwona Mungu anakeuka keuka, leo amefurahi, kesho amenuna, huyo ni mtu wa nia mbili, ana sita sita katika njia zake zote. Haleluya, haleluya. Manake asitani kwamba atapokea chochote kutoka kwa Mungu. Kwa sababu ya nini? Mungu atatoa, lakini leo umeenda ukamwona Mungu ana mti mbaya kwako, manake hautatoka hapo kama umepokea.
Eh? Haleluya. Sikia. Kuna wacha niseme kwamba kuna mtu ambaye umesikia kuna mtu anapatiana kazi mahali. Alafu watu wameenda leo wakapewa kazi. Alafu ukaenda ukafika pale ukapika njaro ukasema, ai, leo nimemwangalia, nimeona tu vile anaangalia. Ha, sioni kama ako sawa saa hii. Siwezi muuliza saa hii. So utatoka hapo umefanyaje? Umekosa. Lakini ungemuuliza, kumbe huyo mtu tabia yake ni kufanya nini? Ni kutoa. Haijalishi utaenda unanuka, haijalishi utaenda unakaaje. Wewe ukienda atafanyaje? Bora umemuomba atafanyaje? So ukiomba pasipo kuwa na shaka juu yake, ukiomba pasipo kumuona kwamba leo amekasirika, leo anaweza toa ama kesho leo hatatoa, ukienda ukiwa na msimamo moja kwamba kawaida yake anatoa. So ukienda atafanya nini? Utapokea kutoka kwake. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So karakta ya Mungu ni kutoa peke yake. Haleluya. Karakta ya Mungu ni kutoa, ni mtoaji. Unaweza andika kwamba yeye ni Mungu mtoaji. Haleluya. Yeye ni Mungu mtoaji. Ndio sababu ukitaka kujua Mungu ni mtoaji, kutoka Genesis Mungu ameahidi ahadi ya uzima ndani ya wanadamu. Yesu alipokuja, ambaye ndiyo ahadi yenyewe, watu wakamkataa, wakamtemea mate, wakamsulubisha, wakamuua. So Mungu angekuwa kikeukeu angesemaje? Siwapei tena. Si ni kweli? Siwapei tena. Wacha hiyo ifanye nini? Tutupilie mbali. Ona wewe unaweza kuwa umepanga utanipa kitu fulani, alafu nikakukosea kabla hujanipa. Unasemaje?
Simpi.
Ah, simpi bana. Sitampa, sitampa. Hiyo acha ikae tu. Maana yake wewe unavaa una kikeukeu. Msimamo unafaa ukuwe tu kama ulikuwa umeahidi kwamba utapatiana na huyu mtu amekosea hapo nyuma. Wewe fanyaje?
Peana.
Umeshawahi sikia tulifundishwa kwamba ulikuwa umeomba Mungu akupe vitu fulani. So wakati Mungu akasema ndio nitakupa. Alafu Mungu anakuochi tu. Alafu unafika mahali unaanza kuingia kwa kukosea kosea. Alafu tunafundishwa, unaambiwaje? Mungu anaangalia, alikuwa amesema ndio. Lakini kwa sababu tu umekosea anasema ai, sitoi tena. Mpaka wakati utafanyaje? Utakumbuka makosa yako urekebishe, ndio nifanyeje? Tunaona huwa ni mtizamo mbaya. Mungu anasemaje? Ni mtoaji kwa wote, tena kwa ukarimu, pasipo kuangalia makosa ndani ya watu. Mwanadamu ndiye anaangalia makosa. Nilikuwa nimesema nitakupatia, lakini kwa sababu nimeangalia, nimekuja hujanisalamia, sikupi. Ndio sababu imagine mtu anaweza kuwa tu alikuwa amepanga akupe kitu, lakini kwa sababu hujamsalamia, sema wewe jipange mwenyewe, sikupatie. So Baba ni mtoaji, ni mtoaji. Hakuna mtu maalum na mwingine ambaye si maalum mbele za Mungu. Haleluya. Hakuna mtu maalum na mwingine ambaye si maalum mbele za Mungu. Ati hawa ni special kwa Mungu na hawa si special. Watu wote kwa Mungu aliwakufia msalabani kwa sababu ya upendo wa kupenda ulimwengu wote. Upendo anaokupenda wewe mwamini ndio upendo ambao ameutoa kwa yule ambaye hajaamini. Mungu anapojitoa msalabani kwa upendo, kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu, watu wote waliokuweko, ukimtoa Yesu peke yake, wote walikuwa ni wenye dhambi. So akienda msalabani, wote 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 walikuwa wameasi, wametenda dhambi. Lakini alifanyaje? Hakukeusa ahadi yake. Hakuna aliyekuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Wote walikuwa wanatazamia katika Yesu kufufuka ili wapokee wokovu kutokana na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Haleluya. So Baba haangalii ati hawa ni special. So wewe kama unaomba unasema kwamba Mungu angalia, mimi nimeokoka, mimi sitendangi, sisengenyangi, nasaidia watu, sadaka natoa, naenda kanisani mapema. Hiyo si kiekezo cha kukufanya kwamba Mungu akupende zaidi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu hana kitu kinaitwa chuki.
Ati hao ni special na hawa si. Lakini ukija kwa wanadamu utapataje? Kuna ma special na kuna wengine sio.
VIP.
Eh? Wanaitwaje?
Very important people.
Eh. Ukienda kwa mikutano mikubwa mikubwa. Ndio sababu hata mimi kusema kweli, mimi nikija kwa kanisa la kina watu huwa hiyo mambo ya ati kuja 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 huko mbele, kuja kuja, unapelekwa mbele kwa viti vya mbele. I'm not special kuliko wale wengine. Unaweza niwacha tu mimi nikiingia, yani aheri nikae mahali ambapo nitakuwa comfortable. Ndio ni sawa, umenipa heshima, lakini unaponipa heshima nami nawapatia wale wengine heshima, na waona kwamba hata hao wanastahili pia. Haleluya! Mimi si special kuwaliko.
Na hiyo heshima anakupa na motifu gani?
Ya maana unaweza kuta hey, wachungaji wakuje huku mbele, wachungaji ni watu special sana, ni watu special. We are not special kuliko wale wengine. Mchungaji pia anaowachunga ni mchungaji. Asimunijibu. Si mchungaji lazima kuna watu wanawachunga. So hao watu wote ni wewe unanihitaji, mimi nakuhitaji. So wote tuko. Yule ambaye hajaokoka kabisa hamjui Yesu ni special pia, maana tunamhitaji yeye pia kwa ajili ya Mungu. Haleluya. So kila tunataka watu. Haleluya. Kila mtu ni special mbele za Mungu, amekufa msalabani kwa ajili yake. Haleluya. So tuwaje mambo mengine na huwa ina tutafanyaje? Unakaa huko mbele, yani unakaa huko mbele watu wanakuonanga tu huko. Ai hapa. Yaani naweza kaa huko nyuma nasikia niko na raha. Na sitatoka hapo niseme kwamba sikupewa heshima. Mimi nitatoka hapo nikiwa niko nimeridhika. Haleluya. Nitaridhika katika hayo yote. So hakuna watu maalum na wengine ambao si maalum mbele za Mungu. Anatoa uwe, hebu sikia, Mungu anatoa uwe umevaa mini skirt, uwe umevaa skirt refu. Yeye anaitwa Mungu mtoaji. Si kama mmenipata. Maana sinafika mahali nasikia wale wa mini skirt wapewe leso angalau waombewe. Eh? Hapo naambiwa sasa hii mambo ya miniskirt hii ni dhambi sana. Angalia kwenye umetoka kwa nyumba, mpaka watu wangapi wamekutamani, wakikuona wakikutamani, umeangusha watu wengi kuliko sijui ABCD. So kama unaambiwa hivyo unashindwa, na mimi na miniskirt yangu nitapokea kwa Mungu. Elewa, Mungu anatoa kwa watu wote. Yeye ni mkarimu. So Mungu yuko na ako na karakta moja. Karakta ya Mungu ni moja, hana karakta mbili. So ukienda kwa Mungu unafaa ujue ana karakta Karakta yake ni Mungu mwema, ni Mungu ambaye anatoa kwa wote.
moja.
Haleluya! Anatoa kwa wema na wabaya. Mbaya anatoa nini kwa mbaya? Uzima. Si wewe amekupa uzima, anaendelea kukupa maarifa, unaendelea kupokea maarifa yake, unaendelea kumjua zaidi ukijazwa ndani yako. Yule ambaye ni achamwamini akienda kwake pia atapokea uzima ule ule. Kipimo ambacho unacho, haki ulio nayo, mwingine akiokoka leo, hiyo haki huyu mwingine ako nayo. Hakuna mtu ana haki nyingi kuliko mwingine. Ati omba sana, ati haki yako, ati matendo yako mazuri yatafanya haki iongezeke kuliko wengine. Haki ni ile
moja,
haiongezeki wala ipunguzi. Huwezi ipunguza haki ya Mungu wala kufanya nini? Kuiongoza, kuiongeza. Matendo mema ni mazuri na yanafaa kwa ajili yetu sisi. Haleluya. Na pia matendo mema inapamba Injili, inachangia watu kumwona Mungu ndani yetu. Haleluya. So usininukuu kwamba hapa so tusitembee vizuri pastor, watu watembee kwa mwenendo mzuri, maana inapamba Injili na inasababisha watu wanamuona Mungu kupitia sisi. Haleluya. So Mungu ana karakta moja. Mungu hana kitu kinaitwa yes or no. Yeye ni mtoaji tu. Haleluya. Ujue palipo yes kuna no. Yeye hana yes wala no. Yeye anaitwa Mungu mtoaji kwa wote. Hakuna wakati anazuia kutoa. Haleluya. Anafanya vitu kuwa available. Anafanya kila kitu kuwa available. Vitu vinapatikana kupitia kwake. Mungu hatafuti makosa.
Hafanyi watu wajisikie wana makosa au wajisikie vibaya. Si kama umenipata? Mungu hatafuti makosa kwa watu, na tena hafanyi watu wajisikie wana makosa au wajihisi vibaya. Wewe kama unaenda unataka kuomba alafu unajisikia vibaya, si Mungu anafanya. Elewa, kuna mtu mwingine amekaa pio, kuna mwingine amekaa mahali anafanya, angalia vile unakaa, angalia vile unakaa. Leo hujavaa vizuri, angalia, angalia. Angalia. Unakumbuka ulisengenya, unakumbuka? Unakumbuka? Huyo mama hamjasalimiana na yeye. Neno linasemaje? Huyo si Mungu anakukumbusha. Haleluya. Maana ukishaanza kukumbuka unajisikiaje? Mtu ovyo, si ni kweli? Mungu hatafuti makosa ndani ya watu. Mungu hafanyi watu wajisikie wana makosa. Na tena hafanyi watu wajisikie vibaya. Hiyo sio karakta yake. Haleluya.
Amen.
Ndiyo neno hakemei. Ndiyo neno ambalo limesema kwamba hakemei. Maana yake hafanyi watu kujisikia vibaya. Unajisikia, unasema unahitaji ufeel guilty kwanza, ufeel kuwa wewe ustahili, ufeel umekosa, ndio utubu vizuri. Si Mungu. Haangalii vyekeso. Anatoa kwa watu wote. Mungu haangalii kwamba leo umetoa sadaka ama hujatoa. Yeye akitoa anatoa kwa watu. Maana tuliambiwa pia ukienda mapema kanisani, register inachukuliwa na malaika, alafu malaika hao hao tu wanakuja tu. Mimi nimefundishwa vitu vingi anyway. Mko kwa ibada. Kuna masaa malaika anaangalia. So wakati ambapo malaika anashuka, anakuja, anakupa baraka, anakupa baraka, anaenda kwa huyu, anaenda kwa huyu. Sasa wakati anamaliza anaenda. Alafu wewe ndio unachomoka pale umechelewa. Hautoki na kitu. Si Mungu huyu. Mungu anapeana kwa watu. Either huo umetoa, ulipepa kiti, ulipangusa,
Ulichelewa.
Ulichelewa. Wakati anatoa, yeye ni Mungu mtoaji kwa wote wamuomba, wamuombao.
Muomba.
Yule ambaye anaota ni ana ama unasikia kwa mtu unaota ndoto kwamba unakumbushwa makosa. Unakumbushwa vitu kwa ndoto, umekosea hii, unakumbuka eh? Unakumbuka siku fulani uliafya mimba. Unakumbuka ile mimba. Umeshawahi ndoto kama hizo? Yaani unaota ndoto unakumbushwa mambo ya past, makosa uliyofanya kule nyuma. Unaota unakumbushwa mambo ya nyuma ambayo umeshawahi kosea. Alafu unaamka pale unasema, Mungu amenikumbusha makosa. Nahitaji kutubu ndio nifanye nini? Nisamehewe. Mtoe Mungu pale, maana si character ya Mungu kukumbusha the past. Anasema kwamba akikusamehe hatakumbuka uovu wako na makosa yako, hakumbuki. So anayekukumbusha mambo yaliyopita ni nani? Ni mwingine. Haleluya.
Amen.
So wewe jua tu kwamba si nani.
Si Mungu.
Ninasema hivi maana vinafanyika. Unakumbuka vitu kitambo ulifanya kitambo, alafu unaota vitu vingine unashinda sasa vimetokea wapi? Alafu ukienda kwa mchungaji anakuambiaje? Wakati nani alikuongoza kwa maombi? Yule alikuongoza kwa maombi yako kuna shida mahali. So anakuambia kuongoza tena kwa maombi. Yatopa tena. Ati ndio hicho kitu kiende. Si Mungu anakukumbusha. Na huyo sio Kristo. So Mungu anatupa uwezesho katika maombi yetu. Haleluya.
Amen.
Na huyu Mungu ana utayari siku zote wa kutoa na ni kwa wote. Yaani Mungu ana utayari wa kutoa siku zote na anatoa kwa wote. Yaani yeye ako tu tayari. Wakati wote unaomba anafanyaje? Ndio sababu Yakobo anasema mtu akipungukiwa na hekima na aombe. Maanake yeye yuko tayari kwa kutoa. Mtu ambaye anaangalia viekezo ndani ya watu, makosa, sijui umefanyaje, leo hujatoa, leo hujafanyaje, ulichelewa, huyo mtu hawezi kuwa tayari kutoa. Lakini mtu ambaye haangalii makosa kwa watu, yeye siku zote yuko tayari kutoa kwa yeyote ambaye ana uhitaji. Haleluya. So unapomwendea Mungu unafaa ujue yeye anafanyaje? Yuko tayari kutoa. Haleluya. Na anatoa kwa wote. Hatafuti makosa.
Haleluya.
Amen.
Na tukisema anatafuta makosa inamaanisha hatoi kwa wote. Yakobo alisemaje? Mtu akipungukiwa na hekima anafanya nini? Aombe kwa Mungu ambaye anawapa wote. So tukisema kwamba anaangalia makosa kwa watu, maana yake hatoi kwa wote. Mtu ambaye anaangalia makosa anatoa kwa wote, si lazima atachuja. Wewe hujastahili, wewe hujastahili, wewe enda kando, wewe enda pande hii, so hutapata leo. Haleluya.
Amen.
Huyo si Mungu. Hana interview, lazima akufanyie sijui interview sijui nini. Hatoi kwa nini? Yaani yeye ni mtoaji na yuko tayari na anatoa kwa watu wote. Lakini ukisema anaangalia makosa, maana yake hatoi kwa wote, na pia hatoi kwa wakati wote, na pia anaangalia vyekeso fulani. Maana yake hatakuwa na tabia ambayo Yakobo ametuelezea kwamba kila kutoa kuliko kwema. Haleluya.
Amen.
Yeye anatoa kwa wakati wote. So ukishachua Baba atafuti makosa, basi utajua siku zote yeye ni mtoaji. Mtu ambaye atafuti makosa kwako, wakati wote ukienda unajuaje?
Tasema.
Eh? Nikuulize mtu, kuna mtu kama kuna mtu anakopesha pesa mahali, alafu anaangalia kama wakati ulikopa last ulimlipa, wakati utaenda kwake, kama anaangalianga ulimlipa, ataangalia kwa list nani zile ulichukua hata hukulipa. Si sikupei bwana. Unaelewa? Unaelewa?
Yes.
Lakini mtu ambaye huwa angalii ulimlipa ama hujamlipa, wakati watu ukienda kwake anafanyaje?
Anakuwa.
Nakupea.
Anakupatia. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Yeye wakati wote anafanyaje?
Anapeana.
So angalia kwenye maombi, tunapoenda kwenye maombi tunafaa tuwe na mtazamo mmoja kwa Baba. Ana karakta moja, ni Mungu mtoaji, hatafuti makosa kwa watu, hana viekezo ambavyo ameweka kwamba ufikishe ndio apate kutoa kwako. Haleluya!
Amen.
Na anapotoa anafanyaje? Anatoa kwa watu wote, anatoa kwa watu wote. Yeye anatoa hata kwa wasio amini. Haleluya! Anatoa hata kwa wasioamini wakati ambapo wanahitaji, si anatoa wokovu kwao eh. Ama utaniambia sasa, kwa waamini wasioamini anatoa makari. Makari si Mungu anatoa makari, si Mungu toa pesa kwa watu, si Mungu toa kasi kwa watu. Najua hapo utashangaa eh? Eh. Kama anatoa kwa mwenye dhambi, anatoa nini? Wokovu. Si Mungu anapeana makari. Haleluya. Makari inapatikana tu kwa mtu na bidii yake. Haleluya. Hizo ni bidii zako wewe. Unataka shamba, weka bidii, utanunua shamba. Ndio sababu mwenye haki ana shamba na mwenye si haki hata ana shamba. So ikija kwa material things ni vitu ambavyo vinategemea bidii ya mtu, alafu anapata. Na riziki zimejaa humu duniani. Haleluya.
Amen.
So acha kuweka Mungu. Ndio sababu wewe unaomba upate kazi na kuna mwingine hajawahi omba apate kazi na ana kazi. Si Mungu anapeana mabibi na mabwana. Wewe unaomba Mungu akupe bibi mzuri na kuna mwingine hajawahi omba bibi mzuri na alioa bibi mzuri. Si Mungu anapeana watoto kwa watu. Wewe unaomba watoto na mwingine hajawahi omba watoto na ana watoto wazuri. Eh?
Na hiyo ile basi na nyingi Anna aliomba mtoto kikuja pale kwa Sara pia.
Eh. Ana aliomba mtoto.
Ah.
Wakati aliomba mtoto ni sawa. Alipoenda nyumbani alilala kando na mume wake. Sasa alifanyaje? Sasa mtoto alitoka wapi? Acha mchezo bwana. Unajua kama umeomba mtoto kwa Mungu na unafaa usilale na mume wako, wewe uende ulale kando pande hii na alale pande hii na mtoto upate. Kwanza ukisoma tomo vizuri huwa inaeleza kwamba Hana alipoenda akaenda
Kajuana na Mungu.
akachuana na mume wake. So alienda hakulala kwa sitting room, walilala kitandani. Akapata mimba. So nani anapeana mimba?
Kama kweli Mungu angekuwa anapeana watoto, ndoa zitakuwepo. Si mnajua waume wengine ni simba. Si mkubali tu chameni.
Ni kweli.
Si kuna wamama wengi watasemaje? Bwana, mambo ya wanaume mimi sita.
Sitaki.
Mimi watoto nitazaa na Mungu. Lakini kwa nini kama ni kwa nini watu waombi Mungu ateremshe watoto kwa tumbo?
Kwa sababu haiwezekani.
Haiwezekani. So unahitaji. So mtoto anapatikana baina ya mbegu ngapi? Ya mama na ya baba. So Mungu namweka hapa afanye nini? Najua hiyo ni kali kidogo.
Kwa hivyo kuna kuchelewa tu.
Eh?
Kuna kuchelewa.
Kuna issues zingine ambazo zinasababisha na ibilisi pia anaweza sababisha tu kwamba usizae. Sasa kama unajua tu wewe ni mwana wa Mungu, si unaona Agano la Kale watu wanakosa kuzaa, alafu walikuwa wanasemaje? Mungu amefunga tumbo lake. Si Mungu anafunga tumbo la mtu. Na si karakta ya Mungu kufanyaje? Si kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewa kamizo anatoa kilicho chema, itakuwaje akufunge wewe? So yeye hafungi watu. Wewe mtu akiwa kwamba hazai, anaweza omba na Mungu afanyeje? Apate mazingira ya kuzaa. Yaani si Mungu anaponya. Kama anaponya manake utaomba na Mungu atafanyaje? Mambo yako yatakuwa sawa, utapata watoto. Lakini usiseme kwamba utaomba alafu ende ukae mahali Mungu akupe watoto. Utaomba utaita. Kama unataka mtoto utatafuta mume. Lazima uwe na mume tu. Na kama Mungu anatoa watoto na wengine wanazaa watoto vilemavu, nani anawapatia? Mwingine anazaa mtoto kichwa ni kikubwa hivi, macho ama vichwa viwili. Sasa tutamlaumu nani? Mungu. Na wauliza swali. Umezaa mtoto ana vichwa viwili ama ana mkia. Utasema nani amekupa? Si mnisaidie.
Sema yote
Sema ni Mungu.
Utasema tu Mungu ndiye amenipa.
Alafu utakuwa umemjua Mungu. Ndio sababu sayansi wanaelewa vitu nyingi anyway. Mambo ya kuzaa tu ukienda kwa mtoto akizaliwa na makasoro, alafu sayansi wakikufanyia utafiti utakuta something happened kwako. Huenda mambo vitu ulikula vitu ambavyo ni tofauti sijui nini. Ndio sababu mama anashauriwa asiwe na stress, ukilala ulale vizuri na nini. Vitu kama hizo. Chunga vitu ambavyo unakula. Unaweza zaa mtoto kilemavu kwa sababu yako mwenyewe umesababisha.
Hata wakienda kliniki wanaambiwa vile wanafaa kukaa.
Si mnaambiwa Yeah.
Mwingine anabeba hata maji mitungi mbili na ako na mimba kubwa.
Niambie. Ndio sababu mnaenda check up kufanya nini? Kuangaliwa kakae sawa.
Anakula Blue Band.
Ha?
Anakula Blue Band akiwa na
Haina madhara Blue Band.
Kwa wingi excess.
Ukikula excess. Alikuwa sijui alikuwa Feva akizaliwa, mamaka akiwa na mimba. Sasa unajua mama akiwa na mimba pia wanapenda vyakula fulani sana. Ukikula excess. Sasa kama mama Feva alipenda maini ya kuku sana. Na alikula kweli kweli. Hiyo alipenda kabisa hiyo. Alikuwa anapomoa almost kila siku. Feva kalipozaliwa kalikuwa na lipstick ya maini na kuanga na nini gani? Na brown. Silikala brown. Ilikuwa huko mdomo. Kwa sababu huwa anaambiwa ukule vitu ambavyo unakula unaviangalia. Au unaweza kula vyakula vingine visababisha mimba itoke. Utasema ni Mungu ametoa.
Sema ni bahati mbaya.
Vile tumefunzwa sasa nasema tu ni Mungu.
Ya, mara mingi unasema tu kwamba Mungu ona utajifariji ujifariji alafu unasemaje?
Mungu ana sababu.
Mungu alikuwa na sababu, kwa sababu huenda kangekuwa mkakaidi sana. Huenda ingefika kangekuwa kakubwa humu ndani, ifike siku ya kwenda kwa sasa kangeniua. So tayari umefanya
Mungu alikuwa na sababu.
Maombi Mungu
Hmm?
Mapenzi ya Mungu yamefanyika.
wajua sababu
Eh. Kweli? Haya, wakati mtu anakufa, fuatilia watu. Ukishasikia tu tulikupenda lakini Mungu alikupenda zaidi, tayari Mungu ameua.
Maana si maneno ya watu inakuonyesha wanamjuaje Mungu. Ndio sababu huwezi nikuta kwa comment za watu ambao wameandika inakuwa
Right.
right, eh?
Right.
Rest in peace. Alafu anaandika hapo tulikupenda sana lakini Mungu akakupenda zaidi. Huyo mtu anamaanisha kwamba tulikupenda lakini kwa Mungu kukupenda zaidi Amekuua.
Amekuua.
Sasa huenda huyo mtu amepigwa na ajali kabisa kabisa, mpaka amepaki nyama tu.
Kama huku kwetu kuna mama alikufa ameacha mtoto mwezi mmoja.
Sikia.
Lakini mtu anasema ni mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu.
Sasa mimi nikauliza mmoja, kwani mapenzi ya Mungu kuacha
Mungu aliumba mwanadamu kukufa?
Si mapenzi ya Mungu watu wafe anyway.
Nilimuuliza kwani ni mapenzi ya Mungu kuona watoto wakihangaika bila wazazi?
Yeah. Hilo ni swali nzuri sana.
Akasema ni mapenzi ya Mungu.
Kwa ukiambia watu wengine Mungu anakupenda anakukemea. Wataka uambie Mungu anawapenda.
Na sasa hebu nikuulize swali. Kama tulikupenda lakini Mungu akakupenda zaidi na ni mtu amekufa, kuna siku utataka Mungu akupende zaidi? Wewe sitaka. Huyu Mungu ambaye anakupenda zaidi mpaka anakuondoa duniani.
Kama upendo inaua.
Upendo ambao unaua ni wa nini?
Kama ni kanisani unakataa kwenda.
True.
Kanisani.
Yeah, true.
Zaidi.
True.